Bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha una turn all notification. Asante. Tunakusogezea update za michezo mbalimbali kutoka ulimwenguni kote, na hii tunakusogezea update kutoka katika klabu ya Simba. Inasemekana kuwa kocha Juma Ramadhani Mgunda amekalia kutikavu baada ya matokeo ya mechi ya Mbeya City na Simba yaliyoweza kumalizika hivi punde. Timu ya Simba na Mbeya City zimeweza kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1, na timu ya Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kupata bao kupitia kwa kiungo punda, kiungo bamia kama wao ambavyo hupenda kumuita, anaitwa Mzamiru Yasin Selemba. Lakini timu ya Mbeya City dakika za jioni kabisa iliweza kusawazisha bao kupitia kwa Tariki Seifu aliyepiga mkwaju mkali na kumwacha goalkeeper Aishi Manula akiduaa. Sasa iko hivi, ndani ya klabu ya Simba tufahamu kuwa Simba haina kocha mkuu, na huyu aliyepo Juma Ramadhani Mgunda ni kocha wa muda, yani ni kocha anayesimama akiwa ni wa muda, anashikilia nafasi, ambapo inaelezwa kuwa baada ya matokeo haya kama angeweza kupata ushindi au kufaulu kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi, angeweza kuwa na kibarua cha kudumu cha kupata mkataba unaoaminika kuwa ni wa siku ngapi. Kwa maana hadi leo haijulikani Juma Mgunda ana mkataba wa muda gani pale Simba Sports Club. Na sasa hivi habari za chini kabisa zinazopenyeza penyeza huku mtandaoni ni kuwa kocha mpya mzungu anatua muda wowote ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ni kufuatana na matokeo ambayo sio mazuri. Kwa maana inaelezwa kuwa hii timu inatembelea upepo wa mchezaji ambaye ni Clatous Chota Chama. Hivyo kibarua cha kocha Juma Mgunda kushindwa kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kuwa shindani hata kama mchezaji huyo Clatous Chota Chama akiwa hayupo, kuweza kupata matokeo imekuwa ni ngumu. Hivyo inaonyesha kuwa vigezo au ubora wa Mtanzania mzawa kuinoa timu kubwa kama Simba Sports Club unakuwa upo chini sana, na hivyo basi inawasukuma viongozi wa Simba kumtafuta kocha wa kudumu au kocha wa mkataba unaoelezeka kuwa na kipindi cha muda fulani, kumtafuta kwa uharaka zaidi. Na ndugu yetu Juma Ramadhani Mgunda inasemekana amekalia kutikavu. Kikao kizito kimeitishwa huko ndani ya miamba ya Kariakoo, Simba Sports Club. Tusubiri tuone litakata linaishaje. Kana Pozi Soka nitakupa update zote zinazoendelea hapa TZ na huko nje. Tunaendelea kufuatilia kombe la dunia. Mimi nipo nawe, wewe kuwa na mimi baada ya kuwa umeweza kusubscribe. Thanks for listening, thanks for watching Pozi Soka. Okay.